Mimi Simba nimeingia Simba 2021 na sasa nafikiri nimefanya kazi hapa Simba kwa miaka 4 na nusu sasa hivi.
First thing he wants to say is that he came to Simba in 2021 and he's worked for Simba since then. That's about 4 years and 6 months.
Kwa hiyo leo nafikiri ndo mazoezi yangu ya mwisho ni kwa sababu nimepata nafasi nyingine, nimepata sehemu nyingine ya kwenda kutengeneza familia mpya, kumaanisha kwamba nimepata timu nje ya nchi.
Today was his last training session with us because he has found another opportunity somewhere else outside Tanzania.
Naweza kuwashukuru sana wachezaji wenzangu kwa muda wote ambao nimeanza kazi Simba mpaka leo. Inawezekana wengine ambao tuliingia nao Simba wengi washaondoka, lakini kwa wale ambao tulianza nao na nyie ambao sasa hivi nawaacha Simba, niweze kwanza kuwashukuru sana wachezaji wenzangu kwa sapoti ambayo mmeweza kunipa kama familia, kama ndugu, kama rafiki.
Wachezaji hata na staff niwaunganishe hapo.
Pia na makocha, benchi la ufundi wote na madaktari wote kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kufanya na mimi kunipa ushirikiano, kunisaidia pia mtambo hivyo.
You'd want to take this opportunity to thank everyone. It's possible that other players are not around from the time he started, but he wants to appreciate those who have been with him ever since he came to Simba up to now, together with the technical staff, the medical staff, and Mr. Mtambo also. He appreciates so much for all the help and everything that you've been helping him with.
Kwa sina maneno mengi ya kuongea, ila la kwangu ilikuwa tu ni hilo. Ujumbe ni kwamba mi leo ndo siku yangu ya mwisho Simba. Inawezekana nikaenda, lakini hatujui ya kesho, labda tena kesho Mungu akanipa riski nyingine tena hapa hapa Simba. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, pia nawatakieni mchezo mwema siku ya kesho. Nafikiri kesho mkiweza kushinda na mimi pia nitaondoka na furaha, na pia nawatakieni heri msimu huu, Mungu aweze kuwatangulieni au kututangulieni kwamba tuweze kuchukua ubingwa na kuweza kutimiza malengo ya timu.
Yeah, with that said, you would want to wish us well in the remaining games, but most importantly in tomorrow's game that we win. We will be so happy if we can win for him tomorrow's match. But also he wants the best for us this season, and also as he has said bye to us, we should keep him in our heads and our minds, because you never know how football is. Maybe he can come back again and continue with us as Simba.
Mi leo ndo siku yangu ya mwisho Simba, inawezekana nikaenda, lakini hatujui ya kesho, labda tena kesho Mungu akanipa riski nyingine tena hapa hapa Simba. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, pia nawatakieni mchezo mwema siku ya kesho. Nafikiri kesho mkiweza kushinda na mimi pia nitaondoka na furaha, na pia nawatakieni heri msimu huu, Mungu aweze kuwatangulieni au kututangulieni kwamba tuweze kuchukua ubingwa na kuweza kutimiza malengo ya timu.
Yeah, with that said, you would want to wish us well in the remaining games, but most importantly in tomorrow's game that we win. We will be so happy if we can win for him tomorrow's match. But also he wants the best for us this season, and also as he has said bye to us, we should keep him in our heads and our minds, because you never know how football is. Maybe he can come back again and continue with us as Simba.
Kwa hiyo mimi la kwangu ilikuwa ni hilo pia. Kwa wote naombeni baraka zenu, naombeni mniombeeni kama mimi nitakavyokuwa naombeeni kuanzia sasa hivi hata kesho pia nitaombeeni ili tuweze kupata matokeo mazuri. Asante sana.
Yeah, you'd want to thank you once more and also ask for our prayers, to keep him in prayers, and he also will keep us in prayers. So all in all, he wishes us all as a team the very best.
Thank you.
Kibu, le vieux Kibu.
Ouais, mon gars. Comment pleurer, mon gars?
Non, ne pleure pas, ne pleure pas.
Non, non, non.
Faut pas pleurer, faut pas pleurer.
Ah, mon gars, laisse-moi, mon gars. Ah, non, non, non.